Uhali gani na karibu sana mtazamaji wa A Digital pamoja na AFM Radio. Bila shaka utakuwa unatupata kwa uzuri kabisa kupitia Hello City, kipindi ambacho kinakuletea mada tofauti na watu mbalimbali kutoka nchini Tanzania. Sasa leo nipo na uongozi mkubwa sana kutoka chama cha ACT Wazalendo. Nipo na makamu mwenyekiti bara kupitia chama cha ACT Wazalendo. Na habari yako mheshimiwa?
Salama, nashukuru sana bwana.
Karibu sana studio.
Asante.
Anaitwa Isiaka Mchinjita. Tutakuwa naye kwa ajili ya kujadili mambo mengi ambayo tutaweza kukuletea kutoka chama cha ACT Wazalendo. Lakini pia nipo na naibu katibu wa habari, uenezi na mawasiliano kwa umma, Mheshimiwa Shangwe, karibu sana.
Nashukuru sana.
Ndio, tutakuwa kwa ajili ya kukuletea mada ambayo tuna discuss vitu vingi. Wewe kama mwananchi, wewe kama Mtanzania, nini ambacho kinaandaliwa, mikakati, mipango ndani ya vyama mbalimbali hapa nchini Tanzania. Tunaelekea uchaguzi na tuko katika kipindi cha chaguzi ndogo ambazo zinafanyika. Pengine nianze kwa mheshimiwa hapa, makamu mwenyekiti.
Ndio. Naam.
Tunaelekea katika uchaguzi mkuu, lakini pia tuko katika chaguzi ambazo zinafanyika, chaguzi ndogo.
Naam.
Nini mipango na mikakati ya chama cha ACT Wazalendo?
Nashukuru kwanza, ni kweli tuko katika kipindi ambacho tuna mwaka mmoja tu kabla hatujaenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, lakini tuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2024, na tuna chaguzi ndogo pia ambazo zimekuwa zikifanyika.
Ndio.
Tumemaliza chaguzi tarehe 20, karibu kata 23 zimefanya uchaguzi. ACT Wazalendo imejiimarisha kitaasisi na kimuundo, kwa maana ili uweze kushiriki uchaguzi kwa ufasaha unapaswa kuwa na chama ambacho kimejijenga kuanzia ngazi ya msingi kabisa, kuanzia kwenye matawi, kwa maana ya kwenye mitaa, kwenye hizi kata na majimbo, kwa ujumla na pamoja na taifa.
Ndio.
Sasa hivi tunavyozungumza ni kuwa ACT Wazalendo imeshafanya programu kubwa tatu.
Okay.
Mosi, imefanya registration ya wanachama wake kwenye mfumo wa kidijitali, na hii inawezesha ACT Wazalendo kuwatambua na kuwasiliana na wanachama wake kirahisi sana. Leo ACT Wazalendo inaweza kuwapa taarifa wanachama wake juu ya nini kinachoendelea kuhusiana na maandalizi ya chaguzi yoyote ile mahali popote pale, kwa sababu wanachama wote wa ACT Wazalendo wameandikwa au wamesajiliwa kwenye mfumo wa ACT Kiganjani. Na hiyo ni zoezi la kwanza ambalo limefanyika nchi nzima, na ilikuwa ni mabadiliko makubwa sana ya uendeshaji wa taasisi yetu kutoka mfumo wa analog ambapo mnakuwa na wanachama, hamna namna nzuri ya kuwasiliana nao, hamjui wako wapi.
Ndio.
Inakuwa nyakati hiyo ni vigumu kuwa na takwimu halisi za wanachama mlionao kwa wakati husika. Lakini imefanyika zoezi hili almost nchi nzima, na kwa hiyo imewezesha sehemu kubwa ya wanachama kuwa wameshasajiliwa, na zoezi la usajili ni jambo linaloendelea. Lakini frankly speaking ni kwamba tumeweza kufanya usajili wa wanachama wetu wa ACT Wazalendo nchi nzima, na baada ya hapo tunaendelea. Sasa hivi zoezi la kwanza muhimu ambalo lilikuwa ni maandalizi mazuri sana kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, sababu ili uwe na uchaguzi mkuu, ili uweze kushiriki vizuri kwenye uchaguzi mkuu, uweze kushiriki vizuri kwenye chaguzi ndogo, base yako ya kwanza ni wanachama uliokuwa nao.
Ndio.
Kwa hiyo na ili uwe na wanachama ambao wanaweza kusaidia, unapaswa kuwa na wanachama ambao unaweza kuwasiliana nao. ACT Wazalendo ina wanachama ambao wamesajiliwa kwenye mfumo wa dijitali, na kwa hiyo leo nikitaka kujua wanachama wangu wa kata ya Chipuputa, mkoa wa Mtwara, wilaya ya Nanyumbu wako wangapi, nikitaka kujua kuna zoezi la usajili linaendelea kule, kwamba jana wamesajiliwa wangapi, tumepata wanachama wapya wangapi jana, kwa hiyo nitaingia kwenye mfumo na nitajua wanachama wangapi wameshasajiliwa na naweza kuwasiliana nao kama nataka kuhakiki.
Wameshasajiliwa.
Kwa hiyo ni hatua nzuri sana ambayo ACT Wazalendo imepita kama hatua ya kwanza muhimu kwenye kujiandaa kuelekea kwenye hizi chaguzi.
Wow. Ndio.
Lakini pia ACT Wazalendo imefanya zoezi la pili la muhimu sana kwenye ujenzi wa chama. Tumekwenda kufanya uchaguzi wa ndani ya chama kuanzia ngazi za matawi mpaka taifa.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa na viongozi kuanzia kwenye mtaa, kwa sababu chaguzi zote senta yake ni kuanzia pale kwenye mtaa, kama ni uchaguzi wa serikali ya mtaa. Kwa kama una uongozi wako kwenye mtaa ule, Unakuwa umeshajiandaa vizuri kufanya kushiriki uchaguzi kwenye mtaa husika.
Ndio.
ACT Wazalendo imeshafanya chaguzi kwenye mitaa mingi na pia tumefanya uchaguzi kwenye ngazi za kata na majimbo yote Tanzania. Leo tunapozungumza majimbo 264 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila jimbo lina uongozi kamili wa ACT Wazalendo na uliochaguliwa kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo. Kwa katiba inataka viongozi wa majimbo wachaguliwe kutoka kwenye viongozi wa kata wa chama kutoka kwenye jimbo husika. Na baada ya hapo tukaenda kwenye uongozi wa mkoa. Kwa mikoa yote sisi ACT Wazalendo tuna mikoa 39.
Ndio.
Tuna mikoa ya kichama, ukiondoa mikoa ile ya kiserikali, lakini tuna mikoa ambayo imetengenezwa na chama husika. Kwa jumla ya mikoa yetu ni 39. Mikoa hii yote 39 imeshafanya uchaguzi na tunao viongozi wa mikoa kwenye mikoa yote hii ya kichama 39 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Na hii inatuweka kwenye nafasi nzuri sana ya maandalizi kuelekea chaguzi hizi za serikali za mitaa, chaguzi ndogo na even ya uchaguzi mkuu utakaofanyika katika mwaka ujao. Kwa haya ni mambo ambayo ACT Wazalendo imeshayafanyia kazi. Lakini jambo la tatu kubwa na la msingi ni kuwa ACT Wazalendo imekuwa ni muasisi wa kutafuta suluhisho la changamoto za kiuchaguzi zilizopo katika nchi yetu. Tulipita wakati mgumu sana kama vyama vya siasa katika kipindi cha awamu ya tano ya serikali iliyopita. Tulipita changamoto kwa maana ya mikutano ya hadhara ilizuiwa, shughuli nyingi za kisiasa, na tukapitisha sheria mbaya sana ya siasa mwaka 2019, sheria ambayo ilikuwa inageuza siasa kuwa ni swala la jinai.
Ndio.
Sheria ya vyama vya siasa, sheria ya uchaguzi ukiisoma ina vifungo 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 vifungo, mambo mengi sana ambayo kwa kweli yalikuwa yanaiweka tasnia ya siasa kwenye mazingira magumu sana. Ni kama vile katika wakati unafanya shughuli za kisiasa unapita kwenye mstari mwembamba kati ya kufanya makosa ya jinai na shughuli za kujenga chama chako. Sheria ambayo tuliipinga ndio kusema lazima yafanyike mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Mara alipoingia Rais Samia alisema anataka tuanze upya. ACT Wazalendo tukasema yes we can start, lakini this is the road.
Okay.
Hii ndio njia tunayoweza kupita. Tukaanza wakati tulikuwa tunaongoza TCD, tuka engage vyama vyote vya siasa, wadau wote muhimu wa mageuzi na mabadiliko nchini, na tuka influence kuweza kukutanisha wadau wote wa siasa kwenye baraza la vyama hapa Tanzania, na Rais wa Jamhuri ya Muungano akashiriki na akaja akaunda kikosi kazi kutokea pale, na watu wengi hawajui kwamba baraza la vyama lilipokutana ndio liliunda kikosi kazi cha kusimamia yale maazimio waliyopitia.
Ndio.
Baadaye Mheshimiwa Rais alipopata hiyo ripoti akaadopt kile kikosi kazi kuwa ni kikosi kazi chake na akafanyia maboresho kidogo. Sasa hivi ni kikosi kazi ambacho kinafanya kazi na kitaripoti kwa rais na kipate facilities nzuri za kufanyia kazi. Na leo imekuwa ni reference ya mambo mengi ambayo yamekuwa ni reforms kutokea ile miaka 5 iliyopita. Tuna mikutano ya hadhara, reference ya yale ambayo tulikubaliana kwenye kikosi kazi. Tulikubaliana kwamba lazima kuwe na mabadiliko ya sheria zetu za sheria ya uchaguzi iandikwe upya, sheria ya vyama vya siasa iandikwe upya, kwa sababu ni sheria ambazo zilichezewa katika mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa mwaka 2019. Na currently tunapozungumza ni kuwa hizi hatua zimeanza kuchukua mkondo. Tuna mikutano ya hadhara sasa, tunafanya mikutano ya hadhara sasa hivi. Maandamano sio makosa ya jinai, watu wanaweza kuandamana na kazi ya jeshi la polisi ikawa ni kuwalinda. Na sasa hivi mikutano ya hadhara inafanyika nchi nzima, na sisi tulio haya ni mambo muhimu sana. Tuna sheria za vyama vya siasa ambazo tulisema zimekwenda kupelekwa bungeni. Ziliposoma mara ya kwanza zilitustua kwa sababu ilikuwa ni kama duplicate ya ile sheria iliyo ambayo tunaikataa, lakini baadaye wadau tuka engage, tukatoa maoni. ACT Wazalendo tulitoa maeneo 10 ya kufanyiwa maboresho, na baada ya kusikiliza wadau kwa muda mrefu tulikuja na sheria sasa ya bunge likapitisha sheria ambayo waliadopt angalau maeneo 6 yale ambayo sisi tulikuwa tumeyapendekeza. In fact bado haijawa katika uzito ule ambao sisi tulitaka, lakini at least there is a road, kuna eneo ambalo unaona kwamba tumepiga hatua.
Ndio.
Leo kuwa tuna jambo ambalo huko nyuma walikuwa wakilizungumza inaonekana haliingia akilini kwamba rais apangiwe nani amteue kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Huko nyuma ilionekana ni jambo ambalo kama halifikiriki, lakini currently Kuna sheria iliyopitishwa na Bunge ambayo inataka wanaoomba au wanaopendekezwa kuwa mwenyekiti wa tume waende kwenye usaili, kwenye kamati ya usaili, na kamati hii wasaili, na baada ya hapo tuwe na watu watatu watakaopitishwa kwamba hawa sasa wamefuzu usaili, na baada ya hapo watapelekwa kwa rais. Rais atachagua mmoja, atapendekeza mmoja kuwa mwenyekiti, na hivyo hivyo kwa makamu mwenyekiti. Hizi ni hatua ambazo huko nyuma ilikuwa inaonekana no, rais anaweza kuteua mtu yeyote. Makamishna wa tume waliona kwamba waende sasa wakasailiwe, na tuwe na namna ya kuwapata hawa makamishna tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Zamani tulikuwa tunaambiwa kwamba wakurugenzi, sheria ilikuwa inataka wanawataja wakurugenzi moja kwa moja kama ndio wasimamizi wa uchaguzi kwenye majimbo yetu, lakini sasa sheria inataka kwamba awe ni mtumishi wa umma mwandamizi, na msingi wa kutomtaja mkurugenzi ni jambo moja tu, mkurugenzi alikuwa ni mtumishi wa umma. Lakini tumeshuhudia katika wakati wa awamu ya tano na jambo ambalo limeendelea pia kwenye hii awamu ya sita, wakurugenzi wakiteuliwa sio kutoka kwenye kada ya utumishi wa umma, ni wale waliokuwa wengine wameshiriki kura za maoni CCM. Ni kama namna ya kuhili makovu ya kura za maoni za Chama cha Mapinduzi na kulipa fadhila wale ambao walishiriki kusaidia serikali iliyoko madarakani kupata nafasi, na hawa wamekuwa ndio wakurugenzi wetu kwenye maeneo mengi. Wakati fulani ACT Wazalendo tulilist zaidi ya wakurugenzi 50 ambao wameshiriki kwenye mchakato wa kura za maoni za Chama cha Mapinduzi na wameshiriki kwenye kupigania Chama cha Mapinduzi. Lakini currently kuna sheria ambayo haimtaji huyu mkurugenzi moja kwa moja kwa sifa ya ukurugenzi ndio anastahiki kusimamia uchaguzi. Tunachofikiri sasa ni kwamba lazima tuje kuwa na kanuni ambazo zitaainisha huyu mtumishi mwandamizi wa serikali anapaswa kuwa na vigezo gani, sifa gani zitakazomfanya awe kweli anaweza kuaminika. Na tunaposema tuna tume huru ya uchaguzi, huyu anafaa kuwa mfanyakazi wa tume huru ya uchaguzi. Sababu ni fact, ni kweli kwamba watumishi wa serikali, sekta ya umma hawapaswi kuwa watumishi wa wafuasi wa vyama vya siasa, kwa sababu serikali ni kitu kinachobadilika, na ukisoma ethics za civil service inataka civil service iwe neutral, hata kama nchi imepinduliwa, hata kama tuna utawala wa kijeshi, civil service inatakiwa iendelee. Kuleta utawala wa kiraia, tunataka tuione serikali bado inaweza kwenda mbele, lakini ukifanya civil service iwe na mlengo wa kisiasa, inawezekana ikitoka serikali moja na wenyewe ikawa inaondoka, tukajikuta kwamba tukipitia matatizo yoyote ya kisiasa, baada ya hapo nchi imerudi zero kabisa, na kwamba mnaanza upya. Kwa hiyo hizi ethics za civil service kama zitakuwa adhered, civil servants wanaweza kuwa na sifa za kuweza kusimamia mambo ambayo ni ya haki, lakini muhimu kwa kuwa tayari tumesha umia kwenye wakurugenzi, kuwa na kanuni ambazo zitaweza kuainisha ni mtumishi gani wa umma ambaye anaweza kuaminika kwenda kufanya kazi kwenye tume huru ya uchaguzi. Kwa hizi reforms, mambo haya matatu tunaamini kuwa kadri tunapoendelea kuyapigania haya na zile kazi nyingine tulizozifanya ni maandalizi mazuri sana kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Sawa sawa. Chama cha ACT Wazalendo ama vyama vingi vya upinzani vinaonekana kupotea mara nyingi, hasa uchaguzi unapoisha, yani inapotokea imetangazwa let's say ni Chama cha Mapinduzi ama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndio washindi, ndio hawa.
No. Yeah.
Kile chama ambacho kilikuwa kina compete na hivi vyama vina drop, yani tunakuwa hatuvisikii kabisa. Mara baada ya kuruhusiwa kufanya maandamano, mikutano ya hadhara, wananchi wanachama wa ACT Wazalendo wanasema nini? Wana yapi ya kuambia ama wana yapi ambao wameshawaeleza?
Imekuwa ni fursa nzuri, tumekutana na wananchi.
Ndio.
Kumekuwa na changamoto moja kwanza, ni kweli kuwa iko experience ya vyama kupotea labda baada ya uchaguzi, lakini ni muhimu sana kuweka rekodi sawa sawa.
Ndio.
Experience hii ni ya miaka 5 au 6 ya serikali ya awamu ya tano. Kwa kama unakumbuka, katika kipindi cha serikali ya awamu ya nne shughuli za siasa zilikuwa ni very active. Ni kipindi ambacho tulikuwa na active political activities katika nchi yetu. Kama unakumbuka kipindi kile kulikuwa na operation Sangara, Chadema walikuwa wanafanya, CUF walikuwa na operation Nyuki, operation zilikuwa vyama vya siasa vinafanya kazi, yani ile activeness ya vyama vya siasa ilikuwa ni jambo linaloendelea, na hii ilikuza vyama vya siasa kwenye eneo kubwa sana, ili keep in touch na wanachama na wafuasi wake, na pia hata pale ilipokuwa wanataka vyama vya siasa vinataka kudrive agenda za kitaifa kwa kuassemble idadi kubwa ya wananchi ili kutoa mashinikizo kwa viongozi walioko madarakani wazingatie sauti zinazotoka kwa umma, ilikuwa ni jambo linalowezekana.
Ndio. Ndio.
Lakini experience ya miaka hii mitano sita hapa ilikuwa kwa kweli si vyama vya siasa kurudi nyuma, ni vyama vya siasa kuzuiwa.
Okay.
Vyama vya siasa vilizuiwa kufanya shughuli za siasa. Nimetoka kueleza hapa kwamba tulikuwa na mpaka na sheria ambazo zilikuwa zinawafanya vyama vya siasa kutaka kufanya jambo lolote lazima uruhusiwe. Na kama unakumbuka hivi vyama leo tunazungumzia mikutano ya hadhara baada ya Rais Samia kuondoa zuio la mikutano ya hadhara, zuio ambalo halikuwa kwa mujibu wa katiba. Katiba yetu inatoa uhuru wa kuassemble, wa kukusanyika na kutoa maoni yenu. Lakini tuna sheria ambayo ilikuwa inaruhusu ufanyikaji wa mikutano ya hadhara, lakini kulikuwa na oda ya rais, na tunafahamu katika nchi yetu, pamoja na kwamba haikufuata ile misingi, kwa sababu rais katika katiba yetu anaruhusiwa kutoa decree, oda ambayo ina hadhi ya kisheria, lakini ile ilikuwa ni oda ambayo haikufanya sheria.
Ndio.
So ilikuwa tamko la rais ambalo linasikilizwa sana vyombo vyote, kwa sababu ni amiri jeshi mkuu wa nchi. Sasa na ukitaka kutufanya mkutano hadhara, polisi watakuzuia, majeshi yote yatakuwa dhidi yako. Of course Rais Samia akaja akaiondoa hiyo baada ya negotiation, kama nilivyosema, zile hatua ambazo ACT WAZALENDO ilizichukua. Kwa hiyo ukweli ni kuwa vyama vya siasa vimekuwa namna yake ya kukua ni kukutana na watu. Kwa current, baada ya haya kuwa yamejiri na sasa tunaweza kwenda kukutana na wananchi, of course tumekutana na changamoto nyingi, pengine ni experience ya tofauti sana huko na huko nyuma.
Ndio.
Mimi binafsi kwa mfano kwenda kufanya ziara wilaya ya Liwale Lindi. Wilaya ya Liwale ni wilaya ambayo wakati wa uchaguzi wa mwaka 2020 wako watu wengi sana waliuawa, kufa porini, wengine kwa kukimbia maisha ya huku nyumbani kwa sababu walikuwa wanakamatwa. Na sio mwanachama wetu mmoja alipigwa risasi wakati ule wa masuala ya uchaguzi, tena ni nyumbani, ni mama alikuwa mumewe ndio anaulizwa alipotoka yeye, aliposema mume wangu hayupo, polisi walipolisi mumewe yupo, akapiga risasi yeye. Baadaye mumewe anajitokeza, mumewe ndio akamkamata, lakini of course ameuawa yule mama innocent akiwa na mtoto mdogo.
Na mtoto mdogo.
Katika mazingira ya namna hii tumekuta hofu kubwa sana. Kwa moja kati ya vitu ambavyo tulikutana navyo tulipokwenda ilikuwa wananchi wanataka kujua kwanza hakikisho la usalama wao. Hivi ni kweli tumeruhusiwa kufanya shughuli za kisiasa? Hivi ni kweli kwamba yale yaliyotokea mwaka 2020 hayatorejea? Hivi ni kweli tunaweza kupata katiba mpya? Na pengine wananchi wakawa wanasema bwana, kwa nini tusipate kwanza katiba ndio tukawa tunaendelea na haya mambo mengine, wakiamini pengine yale yote yaliyotokea ni kutokana na msingi wa katiba tuliyokuwa nayo.
Ndio.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumepata. Kwa hiyo wananchi wamekuwa na hofu na wamekuwa na maswali mengi. Ukikutana nao viongozi wa kisiasa hivi sasa, wananchi wanatuuliza maswali mengi pengine kuliko kutusikiliza. Wanauliza juu ya hakikisho kuwa hata kama watapiga kura zao, kura zao zitaamua nani awe kiongozi wao. Wanauliza kwamba ikiwa hawajachagua kiongozi kutokana na Chama cha Mapinduzi kilichoko madarakani, je, hawatokuwa wamejichagulia fujo na mauaji, kwa maana jeshi la polisi likawa dhidi yao? Kumekuwa na maswali mengi ambayo huko nyuma pengine yalikuwa hayaulizwi. Kwa tumekuwa na hii sura ambayo tunakutana nayo na kwa wananchi na tumekuwa tukizungumza nao, lakini bado ni kwamba tunaendelea kujenga huo msingi. Kwa morali ya wananchi kushiriki shughuli ya kisiasa imeshuka. This is the general analysis ya nchi nzima. Ukienda kukutana na wananchi unaona morali yao imeshuka na hawana hofu kubwa na mifumo ya uendeshaji wa chaguzi katika nchi, mfumo wa demokrasia yetu kama ni imara kiasi cha kuwawezesha wao kushiriki kwenye kufanya maamuzi ambayo pengine katiba inasema kuwa wao ndio wanapaswa kufanya, ikiwemo kuamua nani awe kiongozi.
Sawa. Na the good thing ni kwamba tuko pia na Madam Shangwe hapa. Tumekuwa.